Mr. Speaker, kwa majina naitwa Jose 001 na mimi ni kijana ya Agwambo hayati. Kwanza kabisa ningependa niwakumbushe kuwa Francis Atwoli ndio the chief legal advisor of the Luhya people.
Kabisa.
Atwoli is the attorney general of the Luhya people.
Is the beginning and the end of lawyers.
Attorney is the beginning and the end of the Luhya people.
Fire!
My friend, kama unataka kazi tafuta Atwoli.
Sasa
Kama unataka bibi tafuta Atwoli.
chakula.
Kama unataka chakula, kama ni tumbo crack, tafuta Atwoli. Kama uko na shida yoyote, Sifuna, Orengo, akina nani hao Luhya wote, tafuteni Atwoli. Hiyo nimemaliza. So Atwoli is the advisor. Tukienda pale Ol Kalou, watu wa Ol Kalou si wajinga. Wale watu wanataka development, wale watu wanataka maendeleo. Nasikia? Wale watu hawataki ukiritimba, hawataki ujinga, hawataki ugunism na hawataki upumbavu of the highest order. Unaelewana? Kwa hivyo Ol Kalou imeenda. Ol Kalou ni broad based. So hii kelele ingine ya ukabila sijui nini, siasa, ujinga na upumbavu mingi, toeni Ol Kalou. Ol Kalou is broad based and as broad based we are focused on development. Wachana na Ol Kalou itulie ipate maendeleo vile inatakikana. Pale kwa Orengo. Orengo we ni one term.
Kabisa.
Gladys Wanga ni two term.
Tutam.
Na
One, that is one term.
Tutam.
and
One term, that is one.
the reasons why tunasema Gladys Wanga ni two term ni kwa sababu Gladys Wanga ameleta all the development in the Homa Bay County. Tukiangalia Orengo na one term yake, there's nothing he's doing to the Siaya people. In fact, anapatia the youth leader Oburu Odinga the hardest time in his life kujaribu kuleta development in the county. Tuko na senator, tuko na governor, but the senator is really working more than the governor. So Orengo, you are a disgust to the Siaya people. Just withdraw and apologize. We'll forgive you. You are one of us. Thank you.